Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba. Familia moja iliyopo mtaa wa Morembe, Musoma mkoani Mara imeomba maridhiano na watu ambao wana mgogoro nao ili kuepukana na vioja vya moto unaowaka ndani ya nyumba mara kwa mara na kuunguza vitu vya samani bila ya kujua chanzo hasa cha moto huo, ambapo vitendo hivyo vimewafanya waamue kulala nje. Kwa niaba ya familia, Justin Damian amesema majirani wa eneo hilo waliwahi kuambia ya kwamba historia ya eneo hilo walilolinunua na kujenga nyumba ina mgogoro wa muda mrefu na ndio inaweza kuwa chanzo. Soni Mwinula ni afisa mtendaji wa mtaa wa Morembe na amesema eneo hilo lina mgogoro miaka mingi ya ardhi, kwani kila siku kuna watu wanakwenda ofisini kwake na nyaraka nyingi ambazo yeye hawezi kutatua, hivyo amewashauri waende kwenye mamlaka ya kisheria kwa ajili ya kupata suluhu. Moja kati ya mambo ya kushangaza kwenye tukio hilo ni kwamba moto huo unaunguza samani za ndani ikiwemo vitanda, masofa na vitu vingine, lakini nyumba huwa haiungui.
Hii tukio siku ya kwanza limetokea la kuungua kwa nyumba, tulikuwa tunaangalia mpira BMT hapo. Mama mwenye mji yule alikuja anakimbia anasema, jamani kuna tatizo, tukio, mnisaidie. Sisi tulidhani labda kuna mwizi au kuna mtu anafanya jambo baya, tukakimbia watu wengi zaidi ya watu kama 50 na kitu hivi. Tukakimbia kwenye huo mji, akatuambia sio huko, ni huku. Tukaja mpaka hapa. Tumefika hapa tumesumbuka sana. Chumba ile choo ikawa inawaka moto. Palikuwa pana waya inakuja huku, ikashindikana kukatika. Mimi ndio nilichukua ile mti fulani hapa, nikapanda nikaenda nikakata ile waya ikakatika kule. Basi tukazima na mchanga na maji tukahakikisha imezimika. Lakini baada ya tukio kuisha, turudi kuangalia mpira. Huyo bwana anayemsema huyo mama alikuja kwenye mpira. Nakumbuka mimi alipozungumza mama nikakumbuka. Na mimi watu tuongea naye sana yule bwana, nikamuuliza, anafika anasema kuna nini? Nikamuuliza kwani wewe hujui? Akasema hajui. Tulikuwa na huyu bwana Bernard. Akasema hajui. Tukamwambia jirani yako hapo kuna moto unawaka bana kwenye nyumba hapo. Moto saa ngapi? Nikamwambia sasa hivi, ilikuwa saa 3 za usiku. Akasema mimi sijui. Basi tukaishia hapo. Kwa kifupi tulikuwa tumeondoka. Sasa pia nashangaa pia leo tumekuja hapa na jirani yake pia hayupo. Hayupo pia. Maana yeye alikuwa anatakiwa mtu wa kwanza hapa kama mtu ambaye ni jirani. Sasa kwa maelezo hayo yanaonyesha wazi kwamba kuna vitu vinavyoendelea baina yake huyu mama na yule bwana. Mimi ningeomba serikali pamoja na baadhi ya watu wangetengeneza mazingira ya kuridhiana, wakamwita huyo mzee na huyu mama wakae wazungumze tatizo ni nini, wapate mwafaka. Mimi nadhani ingekuwa jambo la busara zaidi. Asante.
Naitwa Justin Damian, ni kijana wa familia hii, na kimsingi hili tukio mimi nalifahamu kwa sababu nimekuwa hapa kwa muda. Mazingira ya tukio yanaonyesha kwamba ni mambo ya kishirikina, na sisi hatuna imani hiyo. Sisi tunasali, tunamwamini Mungu na tunaamini hata katika hili Mungu atatupigania. Lakini sasa katika kuweka vitu sawa na jamii, tulikuwa tunaomba kwa sababu sisi hapa ni wageni, hatuna siku nyingi. Nasema labda kunaweza kuwa kuna changamoto na historia za hiki kiwanja. Viongozi wa serikali za mitaa watakapotuweka pamoja pande zote mbili ambazo zinakinzana, tuweze kukaa na sisi. Kiukweli tuko tayari, hata tuseme labda tufidie, tutoe fidia ili angalau tu watu waishi kwa amani. Lengo tu ni kwamba amani iwepo, na sisi ukiachana mambo mengine pia imani za dini hazituruhusu kabisa katika kufanya mambo ya mifarakano. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba katika amani, tukae pamoja, tuweze kusuluhisha kila kitu. Na sisi kama wanafamilia, sana sana watoto, tuko pamoja, tuko tayari kabisa. Hata kama ikionekana tunalipa fidia, sasa tunajua sisi ili eneo tumelinunua kihalali. Lakini historia yake tulikuwa hatuifahamu. Tunaanza kuifahamu sasa. Lakini sisi hatuwezi kununua historia. Sisi tunachokitaka kukinunua hapa ni amani. Tupate amani pande zote mbili, ikiwezekana tukae tunazosigana kwa utaratibu ambao upo kisheria, basi tuweke sawa ili sisi tuendelee kuishi hapa vizuri kabisa.
Kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Morembe, tukio hili wananchi mlivyolipata ndio mimi nilivyolipata. Mauziano haya yamefanyika, mimi sijaingia kwenye mamlaka haya. Kwa hiyo jinsi mlivyoipata hii scenario nzima ndio mimi nilivyoipata, na ndio maana nimwambia kama mnanukuu kwamba swala hili mimi limenikulia, kwangu limekuwa ni zito, labda tulipeleke kwenye mamlaka nyingine. Kwa hiyo kimsingi siwezi kuongea lolote na wala sijapata malalamisho yoyote kutoka kwa huyu mama, tofauti na kunipigia saa 3 usiku juzi, na nimekuja hapa mvua inaninyeshea. Siku hiyo mvua imenyesha kubwa.
Ni Mwenura, afisa mtendaji mtaa wa Morembe. Kwa ujumla kwenye ishu hii Kuhusu mama aliyepata majanga, sijawahi kupata yeye kama yeye, sijawahi kupata malalamiko yake. Malalamiko ambayo nimekuwa nikiyapata ya maeneo haya, kuna migogoro mingi sana maeneo haya. Sasa kuhusiana mipaka sijui, lakini kuna mgogoro ambayo nimekuwa nikiipata baina ya Richard Laurent, baina ya Meja, nafikiri huo ni wa hivi karibuni. Lakini pia kuna mgogoro ambao ulitokea baina ya huyu hakimu na Richard. Kwa hiyo kuna mgogoro ambao umekaa kama triangle baina ya Meja na Laurent, baina ya Laurent na hakimu. Kwa hiyo hiyo migogoro imekuwa ikileta na vielelezo wanavyoidisha yeye kwenda mahakamani kwa vielelezo vyao sasa ambavyo Bernard amesema pale, vilienda mpaka mahakamani, wakaja mahakama ikaamuru, wakapindua pindua, na majuzi tu ikatokea tena Meja ambayo aliuza uwanja huu unaoonekana huu, tena ikaonekana sasa amenunua uwanja wa pili wa nyuma yake. Ni mnunuzi tena kwenye uwanja wa pili baada ya hii fence, uwanja unaofuata ambao sasa ni Meja ndio mnunuzi tena baada ya hiki ambacho alishauza na kimenunua kiwanja kingine ambacho cha nyuma yake ambacho kinapakana na Richard, na bado kina mgogoro mpaka sasa. Na mgogoro wao tuliwashauri kwenda waende kwenye mamlaka zingine kwa sababu ulishapita mahakamani. Wana nyaraka nyingi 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 ambazo ukiziangalia mpaka watu mtu wa kawaida huwezi sisi wa kawaida huwezi kuzipatia ufumbuzi wa kudumu kwa ujumla. Kwa hiyo tuliwashauri ziende kwenye mamlaka za kisheria. Walitutaka Richard na Meja kwamba walete vielelezo tuanze kupitia kimoja baada ya kingine, alafu anatutaka kwa masaa mawili au saa moja wapate ufumbuzi. Tukwambia hizi sisi sio wataalamu wa kisheria, mwende kwenye mamlaka za kisheria. Kwa hiyo ikaendelea, tukwambia tukazuia kwanza wasiendeleze pale kwenye eneo hilo ambalo Meja sasa ni mnunuzi kutoka kwa hakimu. Akasema mimi siwezi kwenda huko. Meja akasema siwezi kwenda huko, mimi mmiliki wa uwanja. Kwa hiyo mgogoro nilionao mimi kwenye ofisi yangu ni wa baina ya ambayo niwahi kushiriki kabla hata mwenyekiti ambaye ametoka, ni baina ya hakimu na Laurent na baina ya Laurent na Meja. Kwa hiyo mama huyu mimi sijawahi kupokea malalamiko wala kusema analalamikia nini. Japo niliwahi kupata malalamiko ya kwamba ameibiwa mawe yake kutoka kwa Richard. Wakati ameweka hapa kabla ya ujenzi, aliwahi kulalamikia kuhusiana na mawe. Lakini tofauti hapo kuhusiana na kiwanja sijawahi kupata malalamiko. Asante.